Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni wenu Maalim Abdukarim, Maalim Abdukarim. Tupo kama kawaida yetu kwa lengo la kuendelea kupeana faida katika mambo kadha wa kadha ambayo mambo hayo tunafundishana katika chaneli yetu kwa lengo la kusaidiana, kwa lengo la kusaidiana na makusudio makubwa, ujumbe uweze kufika mbali zaidi, ujumbe uweze kufika mbali zaidi na watu waweze kunufaika zaidi, si ndio? Basi sawa sawa. Ikiwa ni hivyo, basi ni muhimu sana kuendelea kusubscribe channel hii ili wengi waweze kupata masomo. Alafu una subscribe, unabonyeza alama ya kengele kwa lengo la kwamba zinapotoka darasa fulani vipindi vingine, basi inakuwa ni wepesi wewe kuweza kuvipata. Unaona? Siwaachi ndugu zangu, kuna watu ambao wana changamoto za uzazi, yaani wao uzazi unakuwa umefungwa, uzazi unakuwa umefungwa na mtu yuko mbali, mtu yuko mbali anajiuliza kwamba dawa nitapataje, na changamoto yangu mimi ya uzazi, mtu hajaweza kupata mtoto takribani miaka 10, hana mtoto na yuko nje ya nchi, anatamani dawa ziweze kumfikia, aweze kutibika, aweze kupata mtoto. Basi usiwe na wasiwasi kabisa. Ndio maana niko hapa kuweza kukupa ufumbuzi huo. Ni mimi Maalim Abdukarim na kuelekeza mbinu ya wewe kuweza kupata mtoto, sawa, kuweza kupata mtoto kwa njia nitakazo kuambia. Hata kama umekaa miaka 15 bila kuwa na mtoto, lakini kama utafata maelekezo yangu ambayo na kuelekeza, basi hakika utanishukuru. Ikiwa ni mwanamke sawa sawa, anachotakiwa kukifanya, yeye yuko nje ya nchi na dawa ni vigumu sana kumfikia. Kuna namna ambayo anatakiwa kufanya. Mwanamke akishamaliza ule mzunguko wake wa siku, manake kuna ule ute, yani yale majimaji yanayopatikana sehemu zake za uzazi, mengine yanakuwa mazito ama mepesi, sawa. Basi huyu mtu atafute asali. Nafikiri asali inapatikana kote, asali inapatikana kote kabisa duniani, huwezi ukakosa asali. Lakini mimi nakupa mbinu ya kuweza kuinua uzazi, kwa sababu wengi wanakaa muda mrefu kwa sababu kizazi chao kinakuwa kimeinama. Kizazi kimeinama, sawa. Sasa kukiinua kizazi tena ndio mbinu na kuelekeza hapa. Unachohitajika kuweza kufanya wewe mapema asubuhi, baada ya kuwa umepita kwenye mzunguko wako, umemaliza siku zako zile, pale ambapo mwanamke anasema anaingiwa na ashki, anakuwa na hamu sana kushiriki tendo la ndoa, kuna maji yanakuwa yanamvuja sehemu za siri, ima mazito ama mepesi. Basi mapema anapoamka asubuhi, anachukua mate yake kabla ya kula chochote kile, sawa. Anachukua mate yake, anaweza akayatema pembeni sehemu kuna kitu chochote, alafu atachukua ule ute ule wa sehemu zake za siri, anachanganya na yale mate yake, alafu anachanganya na asali. Akishachanganya na asali, basi anachua, anakuwa anajipaka chini ya kitovu hapa, sisi tunasema kuna kinena, tunaita kinena. Anapaka hapa, alafu nyingine anaingiza ndani ya uke wake, anakaa kwa muda wa dakika 10, alafu anakwenda kunawa, sawa. Atafanya hivyo mfululizo angalau kwa muda wa wiki 7. Ikikukubali ni wiki 2 tu za mwanzo, Mwenyezi Mungu anakujalia kizazi kinainuka na unaweza kushika mimba bila mashaka ya aina yoyote ile. Hii ni njia sahihi, ni njia ambayo nimeifanyia majaribio mengi na wengi wamepata watoto, wengi wamefaidika na njia hii, wengine wako Marekani, wengine wako Uingereza na nchi zingine. Kwa hiyo nakuhamasisha ama na kuelekeza We unaipitia kwenye majanga, unaipitia kwenye changamoto ya uzazi, basi tumia njia hii, hakika utanishukuru. Tumia njia hii utanishukuru. Unaona, uhakika fanya hii dawa mapema kabla ya kula, pale ambapo unakuwa umemaliza ada zako za mwezi, yani umemaliza ule mzunguko wako, basi fanya huu utaratibu, hakika utanishukuru. Basi msiache kuendelea kusubscribe, na vile vile kama una maoni, una changamoto ambazo unahitaji kuzungumza na mimi, basi ziko namba ambazo zinapita katika skrini. Unaweza ukachukua hizo namba ukanitafuta Mwalimu Abdukarim, nikaweza kushauri ni jambo gani liweze kufanyika juu ya hizo changamoto ambazo zinaukabili kuhusiana na uzazi, na ukaweza kunufaika zaidi. Asanteni sana, tuko pamoja. Tunasema lengo la chaneli yetu ni watu kuendelea kuelimika, wapate elimu.